Makuu. Na ijulikane duniani kote, ijulikane, ijulikane wewe ni Mungu. Waweza Bwana, ijulikane wewe waweza, ijulikane, ijulikane watenda mambo makuu. Mwambie Bwana, ijulikane duniani kote, twakuhitaji, ijulikane wewe ni Mungu, hakuna mwingine, ijulikane wewe waweza. Pokea sifa, ijulikane watenda mambo makuu. Ewe Bwana, ijulikane duniani kote, katika ibada, ijulikane wewe ni Mungu, twakuabudu, ijulikane wewe waweza. Hakuna Baba, ijulikane watenda mambo makuu. Ewe Bwana, ijulikane duniani kote. Tawala Bwana, ijulikane yakatara wewe ni Mungu. Ijulikane, ijulikane yakatara wewe waweza. Hakuna mwingine, ijulikane watenda mambo makuu. Ewe Bwana, ijulikane duniani kote. Unaweza, ijulikane wewe ni Mungu. Unaweza, ijulikane wewe waweza. Unaweza, ijulikane watenda mambo makuu. Ewe Bwana, ijulikane duniani kote, kwa nchi yote, ijulikane wewe ni Mungu. Unatuponya, ijulikane wewe waweza. Magonjwa yote, ijulikane watenda mambo makuu. Ewe Bwana, ijulikane duniani kote, twakuhitaji, ijulikane Bwana, wewe ni Mungu. Shuka Bwana, ijulikane wewe waweza. Ewe Bwana, ijulikane watenda mambo makuu. Tawala Bwana, ijulikane duniani kote. Tunakupenda, ijulikane wewe ni Mungu. Makanisa ijulikane wewe waweza. Nchi ya Kenya ijulikane watenda mambo makuu. Duniani ijulikane duniani kote.
Baba, katika jina la Kristo Yesu, asubuhi ya leo tunakuabudu, tunakuinua, tunakaribia kiti chako cha rehema kinachojaa rehema, kinajaa uzuri wako, kinajaa fadhili, hata msamaha unajaa katika ile kiti chako. Asubuhi ya leo tunakuabudu tunaposimama mbele ya madhabahu haya, tunaamini nguvu zinazotokana na neno lako.
Mamlaka yanayoletwa na neno lako, na tunaamini neno lako ni uhai. Linaleta mwangaza kwa yule aliyeko gizani, linaleta wokovu kwa yote hajaamini.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Siku ya leo neno lako linaleta faraja kwa wale waliohuzunika, wale wako chini wanainuliwa na lile neno, na ndiposa tunakuabudu na kukushukuru.
Yes. Yes. My God.
Tunasema ujulikane wewe ni Mungu duniani kote ambapo shetani anataka kujitukuza.
Ndio Bwana. Yes, God.
Leo tuwasema Bwana ujulikane wewe ndiye Mungu, utukuzwe kama Mungu katika mataifa yote, na utende miujiza ili neno lako lipate kujulikana.
Wewe ndiye Mungu. Yes. Yes, God. My God.
Tunaweka ibada hii mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi, tukiamini utatembea kupitia hili neno, na kila anayelisikiliza neno la leo litampa amani, litampa faraja, litampa kuinuliwa.
Yes. Yes.
Twaliteweka mbele yako na tuamini tutashiriki katika meza yako na roho za wengi zitafarijiwa. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Basi siku ya leo tunaleta neno la Mungu kupitia madhabahu haya ya Christian Outreach hapa Mai Mahiu, na tunashukuru Mungu kwa neema yake ambayo imetuleta umbali huu. Tunashukuru yeye ambaye hashindwi. Wanadamu wanaweza shindwa, lakini yeye hajawahi shindwa. Kwa hivyo ni furaha yangu kushiriki hilo neno ili kila anayesikiliza apate kujengwa katika imani na kanisa la Kristo lipate kujua ya kwamba bado Mungu ako katika utawala. Mamlaka ya Mungu inatawala dunia nzima.
Amen.
Singetaka usahau ya kwamba Mungu aliviumba vyote. Aliumba mbingu na nchi, akaumba mataifa, akaumba mamlaka, na katika mambo haya yote anasimama akiwa Mungu. Na kwa hivyo asubuhi ya leo tunapolileta hili neno lake, nataka ulishukue kama neno la Mungu. Nataka ulitafsiri kama mamlaka ya Mungu. Nataka ujue kuna nguvu katika mamlaka ya neno la Mungu. Na kwa hivyo tunataka kulisoma kwa ufupi, na ninataka tuende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22, na tutasoma mistari kadhaa, mstari wa kwanza, mstari wa 7 na kisha tutaruka mstari wa 8. Kunayo hadithi hapa ya mzee mmoja aliyeitwa Ibrahimu. Maandiko inasema hivi katika mstari wa kwanza: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao wako wa pekee upande umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huku juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Mstari wa 7 unasema, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Mstari wa 8 inasema, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Mungu alibariki neno lake. Nataka kuongea juu ya vile Mungu anatembea na watu wake. Unaona, Biblia inasema uhusiano wa Mungu na Ibrahimu ulikuwa wa karibu sana. Na hata kama ulikuwa wa karibu, kulifika wakati Mungu akataka kujaribu uhusiano wake na mzee Ibrahimu. Na Biblia inasema katika huo mstari wa kwanza, yeye Mungu akapanga kumjaribu ama kujaribu imani ya Ibrahimu. Na maandiko inasema ya kwamba Alimjaribu kwa jambo ambalo lilikuwa la karibu sana na moyo wake, na akamwambia, amuka, chukua mtoto wako Isaka na uende ukanitolee sadaka ya kuteketezwa. Maandiko inasema kulingana na imani ya Ibrahimu, kulingana na uhusiano wake na Mungu wake, hakuna jambo angelitafsiri Mungu anakosea. Hakuna jambo angechukua Mungu nje ya maneno yake. Na kwa hivyo kile alichoambiwa na Mungu alisema ni sawa, kwa sababu alimhesabu Mungu ni mwaminifu. Nina jambo moja nataka kuzungumza kwa dunia nzima na kwa kila anayesikiliza. Wakati wowote tunatembea na Mungu, kuna mambo inafika na Mungu anayapanga ili aweze kujaribu imani yetu na uhusiano wetu na yeye. Na mojawapo ni mambo kama haya tumepita katika mwezi mmoja umepita, unaona kuna mambo mazito ambayo Mungu ameletea watu wake. Kuna mambo mazito watu wanapitia, lakini nataka uelewe ni tabia ya Mungu kujaribu imani ya watu wake. Ni tabia ya Mungu kupima kama bado tuna upendo na yeye. Ni tabia ya Mungu kuja na saa ingine kutingiza ili aelewe kama bado tuna imani na yeye. Hapa ndipo Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ameamini kwa mtoto miaka mingi, kulingana na vile maandiko inasema. Na maandiko inasema alibarikiwa na mtoto katika uzeeni wake, lakini Mungu akaguza lile Ibrahimu alikuwa anasema ndiyo tumaini langu. Kile alichokuwa ameamini ndiyo kitamletea ile matumaini, ndicho kitamletea itimie ile ahadi. Mungu akakielekea na akasema nitakujaribu na jambo lile. Haleluya. Maandiko inasema Ibrahimu hakusita kutomwamini Mungu. Na siku ya leo kuna jambo moja nataka kila muamini aelewe. Wakati Mungu anatupitisha katika mambo yanaonekana kama haieleweki, lazima mtu apalilie kusimama katika imani. Lazima imani yako iweze kujulikana. Maandiko matakatifu inasema Mungu anakuja kutingiza, akasema naja na nitatingiza tena, ili kile kinachoweza kutingizika kitingizike na kile kinaweza simama kisimame. Na haya ndiyo yaliyofanyika kwa Ibrahimu. Yeye alijaribiwa ili aonekane kama atasimama ama ataanguka. Haleluya. Na maandiko inasema Ibrahimu alishukua Mungu katika maneno yake. Kuna mambo mawili hapa nataka uone. Wakati Mungu anataka kujitukuza, jambo la kwanza anataka kuona imani yetu imeelekea upande gani. Imani ya Ibrahimu, maandiko inasema hakuwa dhaifu kwa imani. He was strong in faith. Yeye aliamini hata katika uzee Mungu anaweza bariki. Kwa hivyo jambo la kwanza, imani lazima iwe timilifu. Aliamini Mungu akisema mtoto atolewe, yeye ana njia zake. Haleluya. Jambo la pili, Mungu aliangalia sana mambo ya utiifu. Kwa sababu ya imani timilifu ndani ya Ibrahimu, yeye hangekosa kutii. Haleluya. Yeye hangechuka katika kushawishiwa ya kwamba Mungu si mwaminifu. Katika kipindi cha mambo mazito ni watu wengi wanaweza kaa na imani. Katika kipindi cha uzito ni watu wengi wanaweza kosa kuwa watiifu. Haleluya. Hii ni jambo nzito sana kwa Ibrahimu, lakini kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu anasema lazima nifanye vile Mungu ameniambia. Maandiko inasema alichukua hatua ya utiifu na akamchukua Isaka na akaondoka aende akafanye vile Mungu amesema. Mstari ule wa 8 tulisoma, ama ule wa 7, maandiko ilisema walipokuwa wamekaribia kutoa ile sadaka, Isaka kijana akauliza baba yake, ninaona tuna kuni, ninaona tuna vitu za kufanya kazi, lakini kile kitu hatuna ni mwana kondoo. Napenda yale maneno huyu mzee wa imani alisema katika mstari wa 8. Alisema Bwana Mungu atapeana. Hallelujah. God will provide himself a lamb.
Yeye atapeana. Kuna jambo hapa nataka tuelewe ya kwamba wakati Mungu anatupitisha katika mambo haya, kuna sehemu yako kama muamini. Kulikuwa na sehemu ya Ibrahimu, na sehemu yake ilikuwa ni kutii, sehemu yake ilikuwa ni kutayarisha vitu zake, sehemu yake ilikuwa ni kufanya vile Mungu anavyosema. Na kama angesita, kama hangekamilika katika kufanya yale iliyo yake, Mungu hangefanya yaliyo yake. Haleluya! Kuna wakati mwingi sana tunagojea Mungu afanye hata yale yaliyo yetu. Unaona Mungu anazungumza. Nasema kipindi kama hii Mungu alizungumza akasema tuombe, tuache njia zetu mbaya na tumrudie yeye. Hiyo ni sehemu yetu. Hiyo ni sehemu ya taifa. Hiyo ni sehemu ya waamini. Haleluya. Ibrahimu alijua sehemu yangu ni kutii na nichukue kuni na nichukue kisu na nichukue kile Mungu amesema. Na maandiko inasema alitii, he was an obedient servant. Yeye alifanya vile Mungu alifanya, alisema. Na ndiposa hata anapoulizwa na kijana Isaka ya kwamba kondoo iko wapi, alitumainia na akajua ya kwamba Mungu atakamilisha kazi yake. Haleluya. Katika maisha yetu na katika maneno ya Mungu tumeidhinishwa ama tumeelekezwa kufanya yaliyo yetu. Sijui katika wakati wewe unafanya nini. Sijui katika kipindi hiki ambacho ulimwengu unayubayuba, katika wakati huu ambao misingi ya dunia yote imetikiswa, sijui kama unafanya sehemu yako. Are you doing your part? Are you taking your part properly? Wewe unaweza kosa kuchukua nafasi yako, lakini ujue usipochukua nafasi yako, Mungu hatatimiza yake. Mungu hatafanya yaliyo yake. Unaona, Ibrahimu alijua yangu ni kutayarisha, yangu ni kwenda kule nimeambiwa, yangu ni kuchukua Isaka. Lakini mwisho, matokeo ya mwisho, yeye Mungu ndiye atajiletea. Haleluya. Na maandiko inasema ilitendeka hivyo, ilitendeka hivyo. Na ndipo ninataka kusema leo ya kwamba kama kanisa na kama waamini, tusipochukua nafasi yetu, nafasi yetu ni gani? Sijui Mungu anakuambia ufanye nini. Kuna watu wengi sana wameachilia nafasi zao, vile Mungu alikuwa amewazungumzia, vile Mungu alikuwa anawatumia. Hata wengi waliohubiri waliacha, wengine walikuwa naomba waliacha, wengine walikuwa nasaidia masikini wameacha, wengine walikuwa nafanya ABCD, walikuwa naabudu Mungu hawaabudu tena. Sijui kama Mungu atatimiza yake mpaka tufanye yaliyo yetu. Kuwa leo hatukutani katika makanisa si kusema Mungu alikosa kufanya kazi yake. Kuwa leo haifanyiki hivi na vile si kusema Mungu alifunga vinywa za waamini kumwabudu Mungu. Kuwa leo watu hawakutani si kumaanisha Mungu mtu hasomi neno. Mambo yale Mungu ameagiza sisi tufanye, hata kama ni mazito, lazima tuyatekeleze. Lazima tuyachukue na tuyafanye kwa imani. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu hakuna jambo nzito kwake. Hakuna jambo ambalo ni kubwa kwake. Sisi tunaweza ona kama mambo haya ni makubwa kulingana na kipimo cha mawazo yetu, lakini mbele ya Mungu hakuna jambo lililo nzito. Kuchinja Isaka haikuwa jambo nzito kwa Mungu, lakini kwa mwanadamu kushika mtoto na kukata kichwa ni ngumu. Haleluya. Lakini kama Mungu amesema kichwa ikatwe, hiyo ndio Ibrahimu angelifanya. Maandiko inasema alipoakisha moto na akauweka tayari, yeye alishika Isaka akafunga, kwa sababu ni Mungu alisema. Haleluya. Na ndiposa nataka kuambia kila mmoja anayesikiliza, lazima tufanye yote Mungu aliyoyasema. Na kama kuna moja tutahepa, kama kuna moja tutaona ni nzito, kama kuna moja tutasoma tutaona haifai, Mungu hatatimiza iliyo yake. Katika kipindi hiki Mungu ana mpango. Kuna lile Mungu anataka kufanyia kanisa lake, kuna lile Mungu anataka kufanyia watu wake, lakini halitafanyika mpaka tufanye yaliyo yetu ya mwisho. Hakuna siku ya kuweka kando yale Mungu amesema. Hakuna saa ya kuweka kando maagizo ya Mungu katika maisha yetu. Na ndiposa unaona nafurahia vile Mungu alifanya katika Ibrahimu. Maandiko inasema alipoyatimiza yote, kwa sababu yeye agano lilikuwa mimi ni Isaka unaenda kutoa.
Maandiko inasema alipomshika na akamshika amshike, maandiko inasema akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Mstari wa 11 ikasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita toka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa umsha Mungu, iwapo hukunizuia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichwa. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza badala ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Mungu atatenda yaliyo yake mpaka tufanye yetu mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Hakuna jambo ambalo Mungu atasema nimeruka ama atafunga macho. Kama alisema ni Isaka, lazima iwe ni Isaka. Na wakati ilipofika ni Isaka, yeye alileta kitu ya kuonyesha yeye ni Mungu. Biblia inasema wakati Ibrahimu alitii mpaka dakika ya mwisho, aliponyenyekea mpaka dakika ya mwisho, hata kama ni shungu, Mungu alidhihirisha nguvu zake. Nataka kuambia kanisa, kuna somo kubwa sana Mungu anataka kutufunza. Mara mingi tumefanya mambo nusu nusu, mara mingi tumeenda kiwango fulani, mara mingi tumeenda tukaruka mahali fulani, lakini habari njema ni ya kwamba hatafanya lililo lake mpaka lako likamilike. Amen. Hata provide muujiza wake mpaka wewe ufanye yale amekuagiza. Na ndiposa siku ya leo ninapoenda kumaliza nasema kanisa, kila muamini ajue ya kwamba Mungu anamwangalia. Katika kipindi hiki kuna mambo mengi sana Mungu amesema. Kama aliagiza tuombe, hata timiza lake mpaka tuombe kabisa. Kama alisema tufunge, hata timiza lilo lake mpaka tufunge kabisa. Kama alisema tufanye lingine lolote, kama hatutalifanya yeye hatafanya yake. Na ninaamini Mungu ni Mungu wa miujiza. Unaona, kama alifanya miujiza wakati wa Ibrahimu, maandiko haisemi kuna mzee alipanda huko mlima ule mwingine akaleta ile kondoo. Maandiko inasema aliinua macho yake akasikia sauti kutoka mbinguni, akaangalia, akaona mwana kondoo. Hallelujah. God is able to provide even when we don't expect anything. Hallelujah. Wakati tunamaliza yetu yote, Mungu naye anasimama. Na ni ombi langu, usiwe na vikwazo, usiseme hiki na kile. Wewe simama utimize vile Mungu amekuambia. Kile Mungu amekuagiza, simama ufanye mpaka dakika ya mwisho. Kanisa la Kenya, kanisa lote la dunia nzima litakaposimama na liombe na linyenyekee na tutubu mpaka adhabu ya mwisho, hapo ndipo Mungu naye ataleta mwana-kondoo wake. Na mwana-kondoo wa Mungu atakapokuja, sasa itakuwa ni mwisho wa kila kitu. Maandiko inasema lile Mungu alikuwa anaangalia kwa Ibrahimu, hakuna kitu kingine. Maandiko inasema alimwambia, sasa usimshije mwanao kwa sababu nimetambua unanipenda na uko tayari kufuata mimi mpaka dakika ya mwisho. Mungu hataki mambo yetu, hahitaji watoto wetu, hahitaji mali yetu, lakini anahitaji kuona kama tutakuwa waaminifu mpaka dakika ya mwisho. Maandiko inasema akaleta utukufu. Siku ya leo tunangoja utukufu. Tunataka tuone vile Mungu atafanya katika neno lake, lakini lazima kila mmoja achukue nafasi yake na aifanye mpaka dakika ya mwisho. Amen. Boni tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Lina nguvu, lina uwezo, lina mamlaka na limesimama mbinguni. Twakutukuza kwa sababu neno lako ndio uhai. Naomba kwa sababu ya taifa letu, Naomba kwa sababu ya dunia nzima, naomba kwa sababu ya waamini wote wanaokuamini, wanaonyenyekea katika madhabahu yako, hata saa hii wanaposikiliza ujumbe, wakiwa manyumbani, wakiwa mahali popote waliko, naomba neema juu ya maisha yao. Naomba uwagongagonge mioyo yao, uwajulishe na uwafahamishe kuna kazi umeweka ndani yao katika kipindi hiki cha mambo mazito. Umeweka nafasi ya wao kuwa watumishi, umeweka nafasi ya wao watimize wajibu wao. Saidia waamini, saidia wa kanisa kufanya iliyo yetu. Nawe Mungu, pale mwisho tunakugojea uprovide the solution kwa sababu ya jambo hili. Ninaamini utafanya wakati tutakamilisha yetu. Ninakushukuru kwa ujumbe na ninaamini utabariki watu wako. Kwa jina takatifu la Kristo naomba na kuamini. Amen.